Tisona, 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 tisona.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum. Rijalun qala fihim sallallahu alayhi wasallam inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi faj'alahum ansari waj'alahum ashari wa innahu sayati qaumun yantaqisunahum ay yasubbunahum ala fala tusallu ma'ahum ala fala tusallu alayhim ala fala tunakihuhum ala fala tankahu ilayhim alayhim hallat la'natullah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam man sabba ashabi fa alayhi la'natullah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam wa huwa yasif ashab rasulillah yasif ashab sahabatahu alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ndugu zangu, leo tunaingia katika darasa letu la kila wiki Jumatatu na Jumanne katika msikiti huu wa hapa Mwinyi Mkuu hapa Magomeni Mapipa. Leo tarehe 6 mwezi wa 5 2024. Mada yetu leo tutazungumzia adhabu nzito atakayoipata au itakayompata yule ambaye hajahiji wakati uwezo anao wa kwenda hija. Naomba ndugu zangu wale wanaonifuatilia live kupitia Mtoro TV wanisikilize vizuri sana huko duniani na hapa hapa nyumbani tulipo. Hija ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu, na unapovunja nguzo moja katika nguzo za Uislamu kwa makusudi ama kwa upuuzi ama kwa kejeli zako ama dharau, wewe ni Muislamu, basi wale waliokuona watakuomba ulete toba. Lakini kama hutoleta toba ukawa na jeuri na maneno ya jeuri, basi wao wanaweza wakakupeleka pahala pabaya. Na pahala pabaya ni nini? Hawatakupiga, isipokuwa wataendelea kukunasihi. Ikiwa hutokubali, basi utatengwa na tayari mwenyewe utakuwa umetoka nje ya Uislamu. Ukikana, kukanusha moja katika nguzo tano za Uislamu, ukasema hii haimo wala siikubali, siiamini, waliyadhu billah, basi ujue unapata adhabu nzito sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watatokea Waislamu wenzako, watakunasihi, watakupeleka kwa viongozi wa kidini wapate kukupa nasaha, na wanaweza wakakuuliza kwa nini umekuwa na msimamo huu, na wewe utatakiwa ueleze na watakupa mwongozo. Ukikataa kwamba mimi sikubaliani na hayo, msimamo wangu ni huu, kwamba hii nguzo ya Uislamu siikubali, siiamini, ukabakia na msimamo huo, basi wewe tayari umekuwa sio Muislamu, unakuwa ni murtadi, unaingia katika hukumu ya kafiri.
Na ikitokea faradhi ya kifo imekupata, hutooshwa, hutovishwa sanda, hutoswaliwa wala kuingizwa msikiti wowote, na wala hutozikwa katika makaburi ya Waislamu. Lakini hapa ni baada ya kuwa umepewa nasaha, umeshauriwa, lakini ukabakia na msimamo wako huo. Sasa huu ni msimu wa hija, huu ni mfungo mosi, tunakwenda tarehe 26, 27, 28, mfungo mosi. Hii ni miezi ya hija na ni msimu wa hija. Tukumbushane, tuelezane. Waislamu wengi wana uwezo wa kwenda kuhiji, wanamume kwa wanawake, na kuna Waislamu wana uwezo wa kwenda kuhiji, wana madaraka, wapo katika ofisi mbalimbali, katika vyeo vikubwa, lakini uwezo wa kwenda hija wa nafsi wa imani hawataki, yani hawafikiri. Wao wanafikiria madaraka, wengine wanafikiria biashara. Ndugu yangu, ikitokea unakufa wakati hujaenda hija, wakati uwezo ulikuwa nao, nini kitakachokutokea? Lakini kwanza tuelezane hija ni nini? Nini maana ya hija? Wanasema wataalamu wa fiqh ya Kiislamu, wanasema alhajju lughatan, hija kilugha, alqasdu ni kukusudia. Unaweza ukasema mimi ninakusudia kwenda Ilala, aqsidu dhahaba ila Ilala, ninaweka nia ya kwenda Ilala kilugha. Waqala al-Khalilu, mwanachuoni wa Khalil katika magogo wa lugha ya Kiarabu akasema kathratul qasdi ila man yu'azzam, yani kilugha ni kukithirisha kumtembelea mtu ambaye unamuheshimu sana, kila wakati umemfuata, kila wakati umekwenda. Hiyo ni maana ya kilugha. Wakasema wa shar'an, na neno hija kwa kisheria, kwa mtazamo kwa maana ya Kiislamu hija ni nini? Alqasdu ila baiti llahi alharam, ni kuweka nia ya kwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu mtukufu iliyopo Maka, liadai ibadatin makhsusa, kwa ajili ya kutekeleza ibada maalum yenye vigezo maalum na yenye masharti maalum na inamiko maalum na wakati maalum, bishurutin makhsusatin, kwa sharti maalum. Hiyo ndio maana ya haji. Sasa kuna haji na umra. Umra ni nini? Nasema kwamba huyu bwana amekwenda hija, huyu bwana amekwenda umra. Lakini huwezi kufanya hija kwanza kuna ibada, unaanza ibada ya umra. Umra ni nini? Wakasema vile vile wataalamu wa lugha, al-umratu lughatan, neno umra kilugha, az-ziyaratu ni kutembelea pahala maalum. Yuqalu, Waarabu wenyewe kilugha wanasema i'tamara fulanan ay zarahu, amemtembelea fulani. Au unasema i'tamara Kariakoo, ametembelea Kariakoo. I'tamara Zainab, amemtembelea Zainabu. I'tamara Sulaimana, amemtembelea Suleiman. Kilugha ndio inaitwa umra. Waqila, pia vile vile maana nyingine ya umra, alqasdu ila makanin amirin, ni kutembelea pahala ambapo watu wanakwenda kila wakati, yani kila wakati watu wanakwenda hiyo sehemu.
Kilugha. Wa shar'an, kisheria umra ni nini? Alqasdu ila baiti llahi alharam, ni kwenda kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu mtukufu, fi ghairi waqti alhaji, katika nyakati zisizokuwa za hija, liadai ibadatin makhsusatin bishurutin makhsusatin, yani ni kwenda kutembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo ipo Maka katika wakati usiokuwa wa hija kwa masharti maalum. Umra ni mwaka mzima, hija ina miezi maalum. Ndio maana Allah katika Qur'ani akasema alhajju ashhurum ma'lumat, hija inatekelezwa katika miezi maalum ambayo inaanza mfungo mosi, inaanza mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo tatu kumi la mwanzo, ambayo inakwenda kumi la mwanzo inakuwa inaanzia ni ndani ya miezi, ndani ya nyakati hizo. Haya, nini tofauti kati ya haji na umra? Qala alfuqaha, mal farqu baina alhaji wal umra, kuna tofauti gani kati ya ibada ya hija na umra? Wakasema alhajju yakhtalifu anil umrati min haythu zaman, hija inatofautiana na umra kulingana na nyakati. Wa fi baadhi alahkam, ni katika baadhi ya hukumu. Umra kwa mfano, sasa hivi ninaweza, nimepata uwezo nikaamua kwenda kwenye taasisi, katika hizi taasisi za haji ama umra, nikamwambia bana, naomba mnipeleke umra. Mnanipeleka kwa dola ngapi? Dola 1500 au 1600 au 700. Sawa. Haya, unataka Maka ukae siku ngapi? Maka nataka siku 5, Madina nataka siku 5. Sawa. Sasa wakati wote sawa, kwa sababu hija ina muda maalum ambapo mfungo mosi hivi sasa kuna baadhi ya wenzetu duniani wameanza kuingia katika miji ya Maka na Madina, lakini kuingia Maka lazima ufanye umra kwanza. Unafanya umra, unanuia kule utakaponuia kwenye mikati yako, kwenye kituo chako, ima ni pale pale airport ama mnanuia mkiwa kwenye ndege, lakini ihram mnakuwa mmevalia pale airport, mnavaa ihram zenu pale na unakuwa tayari umeshajiandaa. Haya, ama min haithu zaman, ama kuhusu nyakati, falhajju lahu ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum, la yajuzu bighairiha, haijuzu kuhiji ndani ya miezi mingine isipokuwa miezi ya hija. Wala tasihu niyatul hajj illa fiha, wala haisihi nia. Kwa mfano mwezi wa Ramadhani ukasema unakwenda kuhiji, sio hija, lakini ukisema unakwenda kwenye kufanya umra ni sahihi. Wa hadhihi al-ashhur, na miezi ya hija ni ipi? Shawwal ni mwezi wa mfungo mosi, wa Dhulqa'da au Dhulqa'da mfungo pili ambao utaanza kesho kutwa, wal ashru al-awwal min Dhilhijja au min Dhilhajja, na kumi la mwanzo la mfungo tatu. Wa amma al-umra, ama umra, fasanat kulluha zamanun liadaiha, mwaka mzima umra ni muda wa kufanya umra. Maada ayyamul hajj liman nawa bihi fiha, isipokuwa siku zile za haji kwa mtu ambaye ameweka nia ya haji. Hiyo ni maana ya haji tulitaka kuieleza ili kila mtu apate kuelewa. Haya, swali lingine linakuja. Mtume sallallahu alayhi wasallam amehiji hija ngapi tangu alipoteremshiwa Qur'an?
Na kupewa utume mpaka anakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehiji hija ngapi na amefanya umra ngapi? Chukua hiyo faida ndugu yangu Muislamu. Siku nyingine watu huwa wanaulizwa maswali haya, wanawekewa mtego wa hela. Sawa, unaweza ukakutana na Kishki TV au ukakutana na TV Iman au ukakutana na Africa TV ama ukakutana na hizi TV, hizi media za mkononi hizi, wakawa wameweka zawadi shilingi 10,000 ama 15,000. Wanaweza kukuuliza maswali haya: Mtume alihiji mara ngapi tangu alipopewa utume? Unaambiwa zawadi yako 5,000 ama 10,000. Sasa 5,000 mwanangu, buku 5, mzigo mkubwa, sawa? Au buku 10. Kuna watu wengine wanashindwa, sawa. Mtu mmoja aliulizwa ataje majina ya kina Abubakar, akaenda akataja, mwisho akaja akamtaja Jumanne, Juma. No. Sasa ni sababu ya kutokufuatilia darsa. Angalia ndugu zangu, mashehe jazahumullahu khairan mbalimbali hapa Tanzania wanatoa juhudi zao kufundisha darsa, wanaweka darsa misikitini, watu hawakai msikitini. Angalia msikiti ulivyokuwa mweupe, lakini kama ingelikuwa kuna mchezo, kuna mpira huko nje, watu wanaingia uwanjani kabla ya mechi, na wengine wanashindia maji na Big G, wamejazana namna hii, na wengi wao ni nani? Ni Waislamu. Waislamu, hebu tujiulize, tumekwama wapi? Haya, Mtume alifanya hija ngapi? An Qatada, imesimuliwa kutoka kwa Qatada. Qal, Qatada anasema qultu li Anas, nilimuuliza Anas sahaba wa Mtume, na alikuwa akiishi nyumbani kwa Mtume na alikuwa akifanya kazi nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qatada anasema qultu li Anas, nilimuuliza Anas, kam hajja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Mtume alihiji hija ngapi? Qala, akamwambia hijjatan wahidatan, bimaana hajja hijjatan wahidatan, Mtume alihiji hija moja tu. Wa atamara arba umar, na akafanya umra nne. Alifanya umra nne. Haya, umra ya kwanza ilikuwa vipi na ilikuwa vipi? Akasema Anas, umratun fi Dhilqa'da, umra ya kwanza alifanya katika mwezi wa mfungo pili ambao unakuja. Wa umratul Hudaybiyah, na umra ya pili alifanya katika vita ya Hudaybiyah. Hudaybiyah ni wapi? Hudaybiyah wanasema bidhammi lhail muhmala, unaitamka Hudaybiyah kwa dhamma isiyokuwa na nukta, watushaddu yauha, kisha ye yake huwa ina shadda. Usiseme Hudaybiyah, Hudaybiyah, Hudaybiyah. Wa yukhaffaf ama watukhaffaf, unaweza kusema Hudaybiyah au Hudaybiyah. Hudaybiyah tabudu an Makkah haliyan, huu eneo la Hudaybiyah kutoka Makka kwenda Hudaybiyah ni kilomita 22 magharibi mwa mji wa Makka, kama unapita njia ya Jidda ile ya zamani. Hapa tumemaliza. Kwa hiyo umra ya pili Mtume ilikuwa ni wakati wa Hudaybiyah. Halafu umra nyingine wa umratul Ji'rana idh qasama ghanimata Hunain, ni pale alipogawa zile ngawira za Hunain. Rawahu Tirmidhi wal Bukhari. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi akasema hivi fi sharhihi li Muslim, alipokuwa anafafanua hadithi katika sharhi Muslim akasema kanat ihdahunna fi Dhilqa'da au Dhilqa'da, umra ya kwanza ilikuwa katika mwezi wa mfungo pili wakati wa Hudaybiyah, ilikuwa ni mwaka wa 6 wa Hijra tangu Mtume alipokuwa amehamia Madina kwa miaka 6.
Ikawa Mtume aliziwiwa asiweze kufanya umra hiyo. Wathania, lakini aliifanya. Wathania, umra ya pili, fi Dhilqaada, ilikuwa mwezi wa mfungo pili mwaka wa 7 wa Hijra, ambayo ndio inaitwa Umratul Qada. Wathalitha, umra ya tatu Mtume aliifanya katika Dhilqaada, mwezi wa mfungo pili, sana thamani, ilikuwa ni mwaka wa 8 alipokwenda kuukomboa mji wa Maka. Kwa ina maana umra yake ya 4 ilikuwa alihiji pamoja na alikwenda kufanya umra pamoja na hija yake ya mwisho ambayo Mtume alifanya umra mara moja. Samahani, alihiji mara moja. Tunakwenda sehemu nyingine inayofuatia. Haji au hija imefaradhishwa kwa Waislamu kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo mwaka wa ngapi? Qala alulamau rahimahullah, wanachuoni wanasema la'alla arjaha ma qila fi tahdidi az-zaman alladhi shuri'a fihi al-hajj wal-umra annahu al-'am at-tasi' min hijrati an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Kauli iliyokuwa rajih katika kuthibitisha kauli hii ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alifaradhishiwa yeye na umati wake kwenda kuhiji na umra mwaka wa 9. Kwa hiyo Mtume alifaradhishiwa kuhiji mwaka wa 9, na nguzo hii ya hija tumefaradhishiwa sisi Waislamu kuhiji. Alifaradhishiwa Mtume mwaka wangapi? Mwaka wa 9, kama ilivyo katika hadithi Bukhari na Muslim. Liwafdi Abdul Qais, kutokana na ugeni wa Abdul Qais, alladhina qadimu an-nabiyya au qadimu ala an-nabiy fi awwal al-aam at-tasi lilhijra, hawa walikuja mwanzoni mwa mwaka wa mwanzo, mwaka wa 9. Waqad sa'alu 'anil awamiri allati yajibu an ya'tamiru biha, walipofika walimuuliza Mtume, tunatakiwa tufanye nini baada ya kusilimu, tufanye nini? Akaambia, amurukum bil iman billah, kwanza na kuamurini nyinyi mumuamini Allah, wa iqami sala, na mswali kila wakati, wa itai zaka, na mtoe zaka mtakapofikia viwango, wa saumu Ramadhan, na mfunge mwezi wa Ramadhani utakapokuwa tayari umeandama, wa antu'tu al-khumsa min al-maghnam, na mtoe sehemu ya 5 katika ngawira. Kwa ina maana kwamba hapa hadithi hii inataka kuonyesha kwamba wakasema falau kana alhajju mafrudan qabla dhalika, ingelikuwa hija imeshafaradhishwa kabla ya mwaka huu wa 9, la'addahu fi jumlati alawamir allati wajjahaha ilayhim, Mtume angeliorodhesha katika amri ambazo alizowaelekeza. Kwa hiyo haya ndio maelekezo kuhusu haji. Ndugu zangu, tunakwenda uzito wa dhambi. Muislamu ana pesa na pale nyumbani kwao kuna amani, na kutoka pale nyumbani kwao mpaka kwenda Maka na Madina kuna amani na kurudi. Pesa anazo, ana afya na gharama za kwenda na kurudi anazo, lakini hakwenda. Ameshughulika na biashara, ameshughulika na ofisi, ameshughulika na mikutano, ameshughulika na mawizara, ameshughulika na mabunge, ameshughulika na kwenda China, ameshughulika na kwenda Dubai, ameshughulika na mambo ya mipira, ameshughulika na mambo ya nini. Huyu mtu nini kitakachompata? Nini kitakachompata? Unakwenda, kuna kitabu kinachoitwa Al-Kabair. Hiki kitabu Mr. Cameraman wachukulie, kinaitwa Al-Kabair. Kitabu hiki kinaitwa Al-Kabairu, madhambi mazito. Kitabu hiki mwandishi ni nani? Al-Hafidh Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman Al-Qaymazi Al-Dhahabi, Imamu Al-Dhahabi. Mwanachuoni huyu Amezaliwa mwaka 663 Hijiria na amefariki mwaka 748. Hichi kitabu kimefanyiwa tahqiqi na nani? Salahuddin Mahmud Said, na kimechapishwa na Darul Ghadi Al-Jadid. Kopi ndiyo nayo mimi hapa ya Darul Ghadi Al-Jadid ni chapa ya mwaka 2004. 2004. Akasema hivi, kitabu hiki kimeorodhesha madhambi makubwa. Bwana mkubwa huyu Imamu Dhahabi ameorodhesha madhambi makubwa 70. Madhambi makubwa 70 yanafika madhambi makubwa 70, kuanzia dhambi namba 1 mpaka dhambi namba 70. Hii dhambi namba 70 ya mwisho ni kuwatukana masahaba. Katika kuwatukana masahaba, ukiwatukana masahaba wa Mtume, ukamtukana Abu Bakar, ukamtukana Umar, ukamtukana Uthman, ukamtukana Ali, au ukamtukana Fatima, au ukamtukana Aisha, ukamtukana Abdurrahman ibn Auf, au ukamtukana Hasan au Hussein, ukawatukana masahaba ukawalani, wewe unafanya dhambi kubwa. Na watu kama hawa wapo tayari wanaowatukana masahaba na wanajitahidi kuenea na wanaenea kwa sababu mnapigwa mpunga, mnafadhiliwa kwenye mashule yao, hatimaye mnajiingiza. Hawa wanaowatukana masahaba wanajulikana ni Mashia. Mashia wanawatukana masahaba, wanamtukana Abu Bakar, Umar, Uthman, na wanamtukana Mama Fatima, wanamtukana Mama Aisha radhiyallahu anhum, wanawatukana masahaba hawa, wanamtukana Abu Huraira, hawa Mashia. Sasa katika dhambi ya mwisho ya 70, sabbu ahad minas sahabati radhiyallahu anhum, ni kumtukana mmoja wa masahaba. Ndio maana Mtume akatwambia, man sabba ashabi, atakaye atukana masahaba wangu, fa alaihi la'natullah, Mungu amlani. Na Mtume akasema mkiwaona, akasema inna Allaha ikhtarani, hakika Mwenyezi Mungu amenichagua mimi, wakhtara ashabi, amechagua masahaba wangu, faja'alahum ansari, hawa masahaba wa ndio wameninusuru kuusimamia Uislamu kwa mali na hali, wamepoteza maisha zao, pesa zao. Waja'alahum ashari, hawa masahaba baadhi yao ni wakwe zangu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ameoa kwa Mtume ambaye mwanae ni nani? Fatima binti Muhammad radhiyallahu anha. Kwa hiyo Ali ni mkwewe Mtume. Mtume ameoa kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mtume amemwoa nani? Mama Aisha radhiyallahu anha. Mtume amemwoa nani? Hafsa. Hafsa ni mtoto wa nani? Wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Umar ni nani? Mkwewe Mtume. Uthman ibn Affan Dhi Nurain, sahaba pekee katika ummati huu na mtu pekee katika ummati Muhammad amepata bahati ya kuwaoa wanaye Mtume wa kike wawili. Baada ya alioa kwanza akafariki, Mtume akamuozesha binti mwingine, akamwambia ya Uthman, ewe Uthman, lau kana lana thalitha, ningelikuwa na binti watatu, lazawajtuka iya, ningekuozesha. Sawa. Sasa Mtume sawa sawa akasema wa innahu sayati qaumu, watakuja watu yantakisunahum, watawatukana masahaba wangu. Watakuja watu watatukana masahaba wangu. Ni nani hao? Mashia. Sitaki kuficha. Sawa, ni Mashia. Mtume akasema ala, sikilizeni, fala tusallu ma'ahu, msiswali katika misikiti yao. Mtume akasema ala, sikilizeni, fala tusallu alaihim, msiswalie maiti zao. Mtume akasema ala, sikilizeni, fala tunakihuhum, msiwaozeshe mabinti zenu mkigundua kwamba ni Shia, anamtukana sahaba huyo. Ala, sikilizeni, fala tankahu ilaihim, nyinyi hata vijana wenu wa kiume wanataka kuoa, umegundua kwamba yule binti ni Shia, usioe kwao. Mtume akasema alaihim halat la'natullah, Mungu awalani mashia wanawatukana masahaba.
Haya ni maneno ya Mtume, sio mimi. Ukimaini mwanangu, umekuja juu, shauri yako, nenda mpaka mbinguni, mpaka wapi, lakini hiyo imeshakwenda. Mashia wamelaaniwa na Mtume na Mungu awalani popote pale walipo. Hiyo imekwenda hiyo. Mungu awalani. Na wale ambao unakula pesa zao halafu unawatetea because unapewa mchuzi pesa. Anatukanwa mkewe Mtume Mama Aisha, wanamtukana, wanamlani. Hivi nani yuko tayari mama yake amtukane mama yake? Nani? Na Mungu ameshasema katika Suratul Ahzab, wa azwajuhu, na wake zake Mtume, ummahatuhum, ni mama zao. Sasa Shia wanawatukana masahaba na wanamtukana Mama Aisha. Midhali wanawatukana masahaba na wanamtukana mama yetu Ummul Mu'minin Aisha. Na mimi ninasema hawa Mungu awalani mafedhuli wakubwa, hawana adabu fi dunya wal akhirah. Hiyo imeenda hiyo. Haya, sasa Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ameorodhesha madhambi makubwa 70. Dhambi ya kwanza ashirku billah, ushirikina. Dhambi ya pili kuua. Dhambi ya tatu uchawi, wanga. Wanga katika ile midhambi konki konki, dhambi konki, uchawi, wanga. Hata ukimroga mumeo awe farafara tu, unamfanyia dawa za mapenzi. Ama wanaume wengine wanakuwa mabwege mabwege, anafanya dawa za mapenzi ili mkewe ampende. We mwanga, ujue unafanya dhambi ya nne katika madhambi makubwa, tarku sala, ni kuacha kusali. Dhambi ambayo tunaizungumza hapa, tarkul haji ma'al qudra, ni kuacha kuhiji wakati una uwezo. Sasa bwana mkubwa huyu ameorodhesha haya madhambi. Takuomba kesho ukienda Kariakoo, nenda pale kwa Abu Suhail au Ibn Hazmi, ama nenda kule Maktabatu Bukhari au Maktabatu Sheikh Uthman, au unaweza ukaja hapo Manyema. Nenda, utakwenda waambie nataka Al-Kabair, imeorodhesha mijidhambi. Hii ni mijidhambi mizito. Sawa, ni madhambi yanatakiwa yasomwe moja, yani liwe darasa msikitini, tujiangalie, je, tumo? Na unaweza ukakuta kuna madhambi mengine nitayasoma mimi mwenyewe shekhe, mimi mwenyewe nimo, yananipiga mimi mwenyewe shekhe kwenye mshono. So unajua ukipigwa kwenye mshono unavyoumia, alafu mshono wenyewe bado mbichi mbichi, sawa, unapigwa, sawa. Sasa kuna madhambi mengine mimi mwenyewe shekhe nitayasoma, lakini yananichapa mimi mwenyewe. Sasa ndugu zangu, mtu hataki kwenda kuhiji, nini kinachomsibu? Tunakwenda katika sura ya 3 aya ya 7. Allah anasema sura ya 3 aya 97, Surat Ali Imran, sura ya 3 aya 97, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Walillahi ala nnas hijjul bait, ni wajibu kwa Muislamu mwenye uwezo kwenda kuhiji. Walillahi ala nnas hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, ni wajibu kwa Muislamu ambaye ana uwezo kwenda kuhiji. Mtume akasema waman kafara, atakaye kataa kuhiji wakati uwezo anao. Waman kafara, atakaye potezea hija akajiona yuko bize na biashara, yuko bize na madaraka yake, yuko bize na kazi zake, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, hakika Allah si muhitaji kwa walimwengu. Ghaniyun, Mwenyezi Mungu ni tajiri. Mwenyezi Mungu ni tajiri. Ndugu zangu, kwa faida katika darsa hili hapa mwenye mkuu, ukirejea kitabu kinachoitwa Talabul Husna fi Ihsai Asma'i Lahi Alhusna, mwandishi ni Ustadh Dr. Muhammad Ibn Saleh Al-Barrak, ni muhadhir katika Kulliyatu Sharia wa Usuluddin, Jamiatu Al-Qasim. Mwenyezi Mungu anaitwa Al-Ghani. Mwenyezi Mungu anaitwa Al-Ghani, tajiri.
Ni nani huyo Allah? Allah ni ghani. Unakwenda katika hichi kitabu ukurasa namba 70, Shekhe anasema jina la Mwenyezi Mungu Al-Ghaniyu, warada smullahi Al-Ghani fil Qur'ani Al-Karim 18 aya, zimeorodheshwa, zimetajwa aya katika Qur'an. Mwenyezi Mungu ametajwa jina lake Al-Ghaniyu katika Qur'ani mara 18, mara 18. Wallahu ghaniyun halim, fa inna Allaha laghaniyun hamid, wa inna Allaha lahuwal ghaniyyul hamid, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, inna Allaha huwal ghaniyyul hamid, ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, wa man yatawalla fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Kuendelea aya 18. Sasa Mwenyezi Mungu anapojiita yeye ni ghani, maana yake nini? Shekhe akasema hivi, al-ghaniyu, ghani ni nani? Huwa alladhi la yahtaju ila ahadin, ni yule ambaye hahitaji msaada kwa mtu, kwa kiumbe chochote. Allah hahitaji utajiri kwa malaika, Allah hahitaji utajiri kwa majini, Allah hahitaji utajiri kwa wanyama na kwa binadamu. Hao mnawasikia matajiri 10 duniani, hao kwa Mwenyezi Mungu ni malofa. Akasema wa ghairuhu, na wasiokuwa Allah, muhtaju ilaihi, wanamhitajia Allah. Fallahu ghaniyun, Allah ndiyo tajiri, ghinan dhatiyan, ni utajiri wa dhati yake, mulaziman lahu abada, Allah ni tajiri wa milele. Wama siwahu, na wasiokuwa Allah, binadamu, majini, fahuwa faqirun, ni faqir, tena faqran dhatiyan mulaziman lahu abada. Kwa hiyo hao tunawasikia matajiri duniani, ima Arabuni ama Afrika ama Ulaya, sijui wapi, au China au Korea, unaambia bana ameacha trilioni 700 kwenye akaunti yake. Kwa Mwenyezi Mungu huyo ni masikini sana, ni masikini sana. Kwa hiyo Allah akasema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Ndugu zangu katika imani, subhanallah, kwa nini watu hawaendi kuhiji? Watanzania wenzangu, naomba jamani muwarushie leo hii live uiwapate. Huyu ameshughulika na biashara Kariakoo, huyu ameshughulika na biashara Mwanza, huyu ameshughulika na biashara kwenye madini, huyu ameshughulika na biashara kwenye uvuvi, huyu naye ameshughulika na biashara kwenye meli, huyu naye ameshughulika na biashara sijui kwenye nini, huyu naye ameshughulika na madaraka yake yeye na bunge, bunge na yeye, huyu naye ameshughulika na wizara, huyu naye ameshughulika na udirekta wake, huyu naye ameshughulika ni HR, huyu naye ameshughulika sijui ni nani. Hawataki kwenda kuhiji na uwezo wanao. Hivi mtu ambaye haendi kuhiji na uwezo anao, Qur'ani inamkumbusha katika Suratul Munafiqun. Katika Suratul Munafiqun, katika Suratul Munafiqun, hapana, katika Suratul Hajj, katika Suratul Munafiqun, samahani, Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni mali zenu nyinyi Waislamu katika sadaka, kujenga misikiti, kuwasaidia watu wasiojiweza, kutatua matatizo ya watu, kufanya usafi wa misikiti, kuangalia maimamu wenu, waadhini wenu, walimu wenu wa Qur'an. Toweni mali zenu, nendeni mkahiji. Min qabli an yatiya ahadakumul mautu, kabla mmoja wenu hajafikiwa na malaika wa kifo, kabla malaika wa kifo hajafika, shafika, kaingia pale mwanangu. Sasa fayaqul rabbi, yani mtu yuko kitandani pale ama hayupo kitandani, malakul mauti hasubiri uwe kitandani, popote pale, popote pale. Fayaqul, atasema rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, laula akhartani ila ajalin qarib, na kuomba kwa nini usinicheleweshe kidogo kidogo. Jamani, kwa hajahiji huyo, hajahiji, hajawahi kutoa zaka, hajawahi kutoa sadaka, Hajawahi kufanya chochote, anamuomba Mungu. Malaika mauti anasubiri dakika, sekunde sifuri. Laula akhartani ila ajalin qarib, na kuomba nicheleweshe kwa muda mfupi. Fa asaddaqa, qala almufassirun uaddi zaka, nitatoa zaka. Wa akun min as-salihin, qala almufassirun wa ahujju, yani nitahiji. Anaambia pale Mungu, wewe nicheleweshe kidogo, nitatoa zaka. Mungu nicheleweshe kidogo, nitakwenda kwenye taasisi ya hija nikalipie nene kahiji. Mungu anaambia walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah hacheleweshi nafsi ya mtu kuondoka muda ukifika. Malakul maut hana star. Malakul maut hamuogopi FBI. Malakul maut hamuogopi sijui CIA. Malakul maut hamuogopi mtu wa usalama. Malakul maut hamuogopi sijui imam au shekhe. Malakul maut hamuogopi rais au sijui nani. Malakul maut hamuogopi hata simba. Malakul maut hamuogopi yoyote yoyote. Sasa Allah anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na Mwenyezi Mungu hatochelewesha nafsi ya mtu muda ukifika. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah anayajua yote mnayoyafanya. Khabirun ni jina katika majina la Mwenyezi Mungu katika Qur'an, limekaririwa mara 45. Khabirun, ya khabir, ya Allah, ya Allah ya khabir, ya Allah ya khabir, ya Allah ya ghani, ya Allah ya khabir. Ya Allah ana habari yote. Allah ana habari ya yote tunayoyafanya. Mnaona tuko msikitini hapa, hakuna anayejua. Waite FBI, waite CIA, waite watu wa usalama wote, waambie waweke kamera zao hapa ndani, hawataona kitu, wallahi hawataona kitu. Lakini Allah anajua hapa kuna viumbe wapo msikitini na wamekaa wapi. Allah anawajua, Allah anajua, Allah anajua. Hata wale wenye kuanga usiku, sio wanaruka usiku, wale maiti wa Afrika wale, mimi nawaita maiti. Anaruka usiku, anaingia nyumbani kwako, anakata kucha, anaondoka na nywele za kwapani. Sasa rafiki yangu, we unaruka watu hatukuoni, nenda benki kachukue mzigo. Si afande si hakuoni? Maana afande kakaa hivi tu, kakauka tu, kufanya ujinga pale anakufyatua. Lakini IT, nenda kule kachukue mzigo. Sasa sijui kwa nini benki hawaingii. Sasa kule benki nako sijui kuna ma IT, sijui vipi hawaingii kuchukua mzigo. Yeye anataka huku tu aingie huku ndani akukate kucha, atoe nyama za kwenye visigino, nywele za kwapani. Ukifanya mchezo na nywele za kule YouTube aondoke nazo, basi ndicho wanachokitaka. Jamani, mtatumaliza, tuonieni huruma. Unaamka unakuta kipara. So, iko kwaje? Kucha nyingine ukuta zimetindwa, nani huyo? IT. Sasa hao nao hawajui. Sasa ndugu zangu, Mtume anasema hivi. Kwanza turudi huko. Haya, Sa'id ibn Jubair katika Kibaru Tabi'in anasema hivi, mata li jarun musirun. Sikiliza vizuri maneno ya Sa'id ibn Jubair rahimahullah. Nasoma haya maneno katika Al-Kabiratu Sabi'a, dhambi kubwa ya saba katika madhambi 70. Akasema hivi, mata li jarun musirun. Sa'id ibn Jubair anasema nilifiwa na jirani yangu tajiri. Ni jirani yangu lakini tajiri, ana hela. Lam yahuj, hakwenda kuhiji kabisa. Akasema falam usalli alayhi, wala sikwenda kwenye jeneza lake kumswalia. Huo ni msimamo wake. Kwa nini hakwenda kumswalia? Allahu a'lam. Lakini mimi na wewe tumswalie. Lakini Sa'id ibn Jubair kibaru tabi'in akasema mimi simswalie. Huyo ni Sa'id ibn Jubair. Sasa ndugu zangu, Umar ibn al-Khattab, msikilize Umar ibn al-Khattab anasema hivi, laqad hamamtu an ab'atha rijalan, nilikuwa nimeweka azma ni watume askari wangu, ila hadhihi al-amsar, waende katika miji hii, wakati yeye ndio kiongozi.
Fayandhuru, waende wakafuatilie na kuchunguza. Kulla man lahu jidda, kila mtu mwenye uwezo, walam yahuj, hakutaka kwenda kuhiji wakati ana uwezo, faliyadribu alaihimul jizyata, waende wakawapige kodi yani na maana kwamba jizya ni nini? Ni kodi waliokuwa wanatoa wasiokuwa Waislamu wanaoishi katika nchi ya Kiislamu. Yani anaishi katika nchi ya Kiislamu, hapigwi, hauawi, wala hafanywi kitu, kwa sharti hatakiwi kuuza pombe, hatakiwi kuuza nyama za haramu, anafata masharti ya nchi ya Kiislamu na biashara yake inakuwa iko salama na yeye yuko salama, halazimishi kuwa Muislamu, kwa sababu Qur'ani inasema la ikraha fi din, sura ya pili aya 256, la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Usimlazimishe mtu, unamlazimisha, unamfunga kamba, unampiga bakora, lazima uwe Muislamu. Hapana, hiyo ni yako wewe. Uislamu unasema hakuna kumlazimisha mtu na wala si upanga Uislamu. Sasa Umar akasema nataka hawa wawekewe jizya, wama hum bimuslimin, hawa si Waislamu. Kwa nini? Huyo anatakiwa atoe jizya kwa sababu anaishi katika nchi ya Kiislamu na yeye hajahiji, kwa ina maana amejitoa katika Uislamu. Huyo ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ndugu zangu, tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abdullah ibn Abbas wal Fadl radhiyallahu anhuma qala, imesimuliwa hadithi na Abdullah ibn Abbas na huyo Fadli, Allah awe radhi nao. Qala, wamesema hivi, qala Rasulullah, Mtume amesema, man arada alhajja, anayekusudia kuhiji, ameweka nia ya kuhiji, faliyataajjal, afanye haraka. Fa innahu qad yamradu almarid, anaweza akaugua yeye au akauguza akashindwa kutoka. Watadhillu dhalla, anaweza akafilisika. Wataridhu alhaja, anaweza akatokewa na dharura yoyote. Rawahu Ibn Majah fi kitabi almanasik babu alkhuruj ila alhajj, hadithi 2882. Kwa ina maana mtu ambaye ameweka nia ya kuhiji aamue, chukua likizo mapema, mwambie bosi, mwaka huu nakwenda hija, unaandika barua ya likizo kabisa, nenda kalipie. Watu maofisini, mawaziri Waislamu, wabunge Waislamu, madirekta Waislamu, mna mishahara, mna maovertime, msiju mna nini, mna nini, nendeni mkahiji. One day madaraka hayo anapewa mwingine, usisubiri kustafu, una uhakika? Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anakufa lini. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Tunakwenda hadithi ya pili. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, Mtume anasema al-umratu ila al-umra, mtu kufanya umra kisha ukafuatisha umra nyingine, kafaratun ma bainahuma, ni kafara ya madhambi kati ya ibada ya umra na umra. Walhajjul mabruru, na hija iliyokubaliwa na Allah, laisa lahu jazaun illa aljanna, haina malipo mengine isipokuwa ni pepo. Rawahu Ibn Majah, kitabu namba 25, kitabu al-Manasik, mlango 300, mlango wa 3, babu fadlu alhajj wal umra, hadithi ya 2888. Ndugu zangu, hapa tunapata fundisho kwamba twende tukahiji kabla hatujapatwa na dharura. Twende tukahiji kabla hatujapatwa na dharura, kwa sababu utakapokuwa umepatwa na jambo zito na hukwenda kuhiji, basi ujue utapata madhara makubwa sana. Ndugu zangu, Tanzania kuna watu wana hela, kuna watu wana hela lakini hawataki kuhiji. Vijana, kuna vijana wa Kitanzania wa kiume wana hela, wana hela, mashallah, Mungu amewapa hela, lakini hawajaenda kuhiji. Mtu yuko tayari wakati wa Disemba anaweza akaenda Dubai akakaa na familia yake mwezi mzima, wanakula wanakunywa, lakini huyu huyu Muislamu hawezi kwenda kukaa just Madina siku 5, Maka siku 5. Twende tukahiji. Nenda kahiji katika taasisi yoyote, kajisajili taasisi yoyote unayotaka, Lakini nenda kahiji. Usipokwenda kuhiji wakati uwezo wa kuhiji unao na ulikuwa nao na hukwenda kuhiji, ukafa, mwanangu, shughuli unayo. Huyaamini haya, subiri ufe, subiri ufe. Siku moja nilikuwa msikiti wa Manyema, nikakutana na mtu mmoja, tunatoka kutawadha, tunasalimiana, bwana vipi, salamu. Nikamwambia bwana vipi, huendi hija? Akamwambia shekhe, hawa vijana bana, ukisema uende hija ukiwaachia ofisi bana, unakuta wameharibu bana. Kwa hiyo yani naogopa hata kutoka. Nikamwambia, yeye alikuwa anakwenda kutawadha upande ule wa Lumumba, mimi nakuja kutawadha huku upande wa mtaa wa Ukami. Nikamwambia sasa hivi malakul maut akichukua roho yako, nani anaangalia frame yako? Ambia shehe, mbona umefika mbali sasa? Sasa tunazungumzia mambo ya kufa tena. Nikamwambia ndio, nakwambia hivyo. Niko Mina zile siku za tarehe 10, 11, 12 tunakuja kukutana. Amekwenda kuhiji. Alikuwa anasema, Sheikh, ulinitisha siku ile, nimekosa raha usiku mzima, nimekwenda kujiandikisha kwenye ile taasisi. Nikamwambia nishatekeleza wajibu wangu. Kuna mtu mwingine tena 2007 aling'ang'aniwa na rafiki yake, Sheikh, nenda kahiji wewe bana, unajua bana kazi zenyewe zimekuwa bana, nenda kahiji bana, kamng'ang'ania, mwisho akasema Sheikh bana, mimi nakwenda kuhiji kwa ajili yako tu bana, yaani naona kama unanikera kweli kweli. Basi amekwenda kuhiji. Tunarudi ndani ya wiki mbili, Sheikh ananipigia simu yule bana, ambaye bana, unakumbuka yule bana tulikuwa naye hija tunatania tania kule Mina wapi? Kaambia ndio, amefariki jana, tumemzika. Na aliwapa story kwenye makaburi baada ya kuwa wameshamfukia. Kwa hiyo Watanzania wenzangu mlioko serikalini, mna vyeo vikubwa, mna mahela milioni 16. It is very simple for you. Toweni hela, msisubiri kustafu. Na watu wenyewe wengine wakistafu anakuwa anatembea kiuno akifanya kazi, anaswalia juu ya viti, anasubiri astafu, na akisubiri astafu ana madeni. Unafanya nini? Na mtu anasubiri mafao ili aende akanunue nyumba. Nyumba utaiacha, nyumba utaiacha, nyumba utaiacha. Unawachia nani? Warithi. Nyumba unaiacha, unawachia nani? Warithi. Na warithi wanagombana, watarogana na watakuwa hawasemezani. Si mnajua warithi namna mambo yalivyo? Mimi kuzungumza na wewe, mimi na wewe, wallahi mpaka kesho akhera. Mungu anasema mimi kumsemesha, mimi sitaki kuzungumza na huyu, hata aje Mungu na mtume sizungumzi naye. Kisa nini? Mirathi tu. Ndugu zangu, majumba haya, ye mwenyewe aliyepata hiyo nyumba kaondoka na ameacha maakaunti, na nyie mtaondoka. Allah Allah, haji haji, muda huu bana, naomba muwarushie hao, sawa? Maana akasema Rusaganya bana, maneno yake makali makali tu. Sasa nikuletea maneno ya urojo, nitoe mawaidha ya urojo, wasikia sana, uende ukahiji habibi, ukifika kule utakula kunde na chokoleti. Mawaidha hayo sina mimi. Nenda kahiji, nendeni mkahiji. Narudia tena, kuna vijana wa Kitanzania wana hela. Angalia mwezi wa Ramadhani wameanzisha ligi Ramadhani Cup. Ramadhani Cup milioni 10 na mtu anatafuta uwanja Ramadhani Cup. Hii pesa huyu mtu aliyeitoa alikuwa na uwezo wa kumhijisha mtu. Na mwapeleke ndugu zangu mkawahijishe watu. Wallahi, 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 ukimuhijisha mtu na wewe mwenyewe umehiji, umemuhijisha mtu, unapata thawabu zake yule bwana zote kamili, unapewa yeye na anabakia yeye thawabu zake kamili. Kwa hiyo wapelekeni ndugu zenu Waislamu. Akina mama wa Kiislamu wanahitaji kuhiji maskini. Wapo akina baba wa Kiislamu, wapelekeni maimamu wenu. Kuna baadhi ya maimamu wenu mpaka waadhini hata hapa airport hawajafika. Airport hawajafika. Ukimwambia nipeleke airport anaweza kukupeleka Gongo la Mboto. Unakwenda airport. Mbona unakwenda huku? Sawa.
Twendeni jamani haji. Haya maneno yangu mimi mtu anaweza akayaona yanakera, lakini niwakumbushe. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Sura ya 40 44, chukua hiyo. Ipo siku, ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Wa ufawidhu amri ila Allah, mimi natekeleza jukumu langu kwa Allah, nimeshasema. Inna Allaha basirun bil ibad, Allah ndiye anayewaona waja wake. Rusaganya akasema, Sheikh fulani kasema, Sheikh Juma atasema, Sheikh Mwaita atasema. Hawa tumeshatekeleza wajibu wetu, ni wewe sasa. Allah Allah, haji ndio siku zenyewe hizi, ndio siku zenyewe hizi, ndio siku zenyewe hizi. Kuna mtu mmoja tayari kisha lipa gharama kila kitu, kila kitu, miaka michache iliyopita anasubiriwa kila kitu. Allah akachukua roho yake akiwa Tanzania. Allah anamlipa hija kamili, na Mungu alishaiona nia yake. Sawa. Kwa hiyo wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, mwanadamu hajui kesho anafanya nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anakufa lini na anafia wapi. Ndugu zangu, ndugu zangu, haji, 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 twendeni haji. Nilimfuata siku moja mtu mmoja ofisini kwake, nikamwambia salama, nikawakuta vijana wake, bosi yuko wapi? Akamwambia yupo hapo ndani ofisini. Ala, asalamu alaykum Sheikh Rusaganya, vipi? Salama salama. Nikamwambia bwana, fungo mosi huu sasa. La bana, unajua bana, kuna safari nataka niende China, ndio ninafanya mahesabu hapa niende China. Nikamwambia sasa roho yako inatoka China, utakwenda? Sema sasa Sheikh, ukizungumza kufa kufa tu, we vipi? Nikamwambia ndio hivyo hivyo. Nikamwambia bwana, chukua ngapi? Nikamwambia kiasi, chukua hizo hapo. Nikachukua dola, nikaenda nikalipa, nikamletea risiti yako, akawa amekwenda. Sasa kuna watu wengine huwa hawakubali mpaka watishiwe. Si ndio maana ukimwambia mtu bwana, bwana afande huyo, yuko wapi? Mtu anaanza kujiandaa. Lakini kabla ya kumwambia afande mtu hawezi haamini. Kwa hiyo ndugu zangu, narudia tena, naomba waniangalie mawaziri Waislamu, baadhi yenu hamjaenda hija, wakuu wa mikoa Waislamu, wakuu wa wilaya Waislamu, ma HR Waislamu, madirekta Waislamu, nendeni hija, nendeni hija, nendeni hija, mkatekeleze wajibu wa Mwenyezi Mungu. Allah amekupa uwezo, nenda. Ukisharudi umemalizana na Allah, angalia mambo yako mengine. Bas, nadhani kwa leo tuishie hapa. Tumeshakumbushana kuhusu hija na mimi nimetekeleza wajibu wangu. Dhambi nzito zitampata na moto mkali utampata yule ambaye amekufa bila kuhiji. Jeneza litaletwa, ataswaliwa, ataombewa, na tutakwenda tutakula biskuti, itatembezwa kahawa, na wale maustadhi wanaosoma Fatiha ila hadhar Sayyidina Muhammad watachukua mzigo, lakini anakwenda kupata kisago. Amekufa bila kuhiji, amekufa bila kuswali, amekufa bila kutoa zaka. Kwa leo tunaishia hapa. Wa sallallahu wasallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kama kutakuwa kuna maswali, ahlan wa sahlan. Hakuna maswali, tusubiri adhana, halafu patakimiwa, kisha tutaswali.